Sana mwe kusikia wakali mbalimbali wa freestyle kwenye hip hop, si ndio eh? Lakini leo niko na mmoja kati ya watu ambao wanafanya poa sana, anaitwa WIZZY MP kutoka kipande cha DSM. Hapa ni Komba TV, mimi naitwa Nova. As I told you kwamba niko na mwanangu kabisa WIZZY MP. Kwa hiyo leo tutaenda kufahamu nini kimemleta Songea kutoka DSM mpaka SO Songea Town pale uwanja wa Majimaji. Siku ya Julai 5 kutakuwa na bonge moja la game kati ya magolikipa. I do believe ushawahi kumsikia Aishi Manula, lakini pia Beno Kakolanya na washikaji wengine kibao ambao umezoea kuwaona wakicheza kama magolikipa, lakini this time around anakuja hapa na watakipiga ndani. Yani Aishi Manula unamuona na kisakata pale namba 5 ama namba 6, namba 7 winga, lakini pia itachezwa mechi kali pamoja na Veterans hapa Songea pale uwanja wa Majimaji Julai 5, kisha kwamba ukosi kwa sababu vibe itakuwa kubwa sana kama ambavyo umemwona WIZZY MP hapa amekuja Songea, kwa hiyo kila kitu kitakuwa under control na Wiyema Company Limited wanasimamia mchongo mzima. Hapa ni Komba TV, Nova that's my name. Eh bana, mambo ni aje?
Kama unyamwezi.
Kama kawaida. Kwanza nimefurahi sana kukuona mwanangu,
Nafurahi hata mimi pia kufika hapa.
au sio?
Yeah.
Ulitegemea siku moja kwamba hiki kitu kinaweza kukusafirisha kutoka mbali na nyumbani mpaka kuja hapa?
Mimi unajua biashara yote unaofanya lazima utegemee pia faida na hasara. Kwa hiyo nilifikiria kwamba ipo siku moja nita move kutoka Dar es Salaam kwenda sehemu nyingine kupitia kitu ninachokifanya.
Yeah.
Yeah, ila sikufikiria kwamba tarehe fulani nitaenda Songea kufanya kitu fulani, hapana. Ila nishawahi kufikiria kwamba kupitia ninachokifanya nita move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, karibu sana bana.
Asante sana.
Nini ambacho umewaandalia mashabiki zako ya siku ya tarehe 5?
Hapo tarehe 5 bwana, mimi nina masurprise mengi. Wao wenyewe wananijuaga mimi sitabiriki. Unaweza ukanikadiria nitakuja hivi, afu kumbe nakuja hivi. Kwa hiyo kikubwa tu waje kwa wingi. Najua nikiwaambia nitakuwa nishamaliza utamu wote. Ili ukitaka kujua nimekiandaa nini au nini nitakifanya, wewe njoo pale tarehe 5 bila kukosa. Njoo mapema sana yani. Mkubwa zake lipa 5,000, mtoto 3,000, njoo uje kucheki burudani.
Yeah, watu wamekuwa wakicompare wewe na Ngwea, lakini wengine wamesema kwamba unamzidi. Sasa ile situation ya wewe kwamba unamzidi legend kama yule, wewe umeichukuliaje na ina impact gani kwenye game yako?
Unajua huwezi kumzuia mtu anachokisema, eh?
Yeah.
Na kila shabiki ana mtazamo wake. Kwa sababu kuna wengine wanasema nimemzidi, ila kuna wengine vile vile wanasema sijamfikia hata robo. Ya, kwa hiyo mwache mtu anachokiamini yeye aamini hicho hicho katika anachokiamini. Na mimi nafanya katika kitu ninachokiamini.
So far right now freestyle imekusaidia nini katika au impact gani ambayo imeleta kwenye muziki wako?
Mimi freestyle ndio imeniweka mjini mpaka sasa hivi na ndio imenibadilishia maisha yangu hiyo freestyle, umeona bana. Ya, lakini pia imefanya nijuane na watu wengi zaidi.
Yeah.
Ya, imenifanya nijuane na watu wengi zaidi, mablaza ambao nilikuwa naonaga kwenye TV nikiwa shule huko. Umeona bwana. Nashika hela ambazo nilikuwa nasimuliwa kupitia hii freestyle yangu.
Yeah.
Pia freestyle hiyo hiyo imefanya ni move kama hivi kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo imenibadilishia maisha kiasi fulani.
Okay.
Yeah.
Lakini pia nilikuwa nakusikia sehemu fulani hivi una michano mikali, alafu ukasema hamna mtu ambaye anakukuta kwenye hii game, lakini pia kuna watu ambao wapo wanaweza wakasema huyu anaweza akamchallenge mtu fulani, kwa mfano labda Toxic, kuna watu wengine, lakini pia mtu kama Nikki Mbishi na wanatajwa kuwa ni wakali wa freestyle. Kwa upande wako wewe kujiona kwamba mimi ndo mwamba, hamna anayenizidi, najua naruhusiwa kwenye hip hop, lakini
Yeah. So tunajiona yani mimi ni mwamba kwenye freestyle kwa sasa hivi. Hamna uwezo ukaleta mtu yote ambaye mimi atatoboa, kwa sababu ukitaka tu nikupe tu challenge moja, kama utakuwa na bando la kutosha leo.
yeah.
Kama angalie uliowataja labda sijui Toxic nani na nani hivyo, umeona?
Yeah.
Ni mablaza pia na wamenitangulia kwenye game, siwezi nikavunja heshima, umeona?
Of course. Yeah.
Ila kaangalie katika akaunti zake, klipu zake ambazo ame freestyle zilizofanya vizuri ni ngapi, na mimi kaangalia klipu zangu ambazo nime freestyle, achana na ngoma, klipu ambazo nime freestyle ambazo zimefanya vizuri ni ngapi, afu jibu tu mwenyewe utalipata.
Yeah. Yeah. Kuna mtu anaweza kawa anatazama hii video lakini hajui nini maana freestyle. Kwa hiyo mimi ningependa kidogo, just a little bit, uweze kutuonyesha ni nini ambacho unakimaanisha labda kidogo tu. Kwa mfano hapa nina Komba TV hapa, eh. Unaweza ukatupatia kidogo kuhusiana na Komba TV, just a little bit.
Freestyle ni mitindo huru.
Yeah.
Yeah, na mitindo huru hiyo freestyle unaweza ukafanya kwa namna tofauti. Umeona bwana?
Yeah.
Naweza nikachambua mada afu naweza nikachana kutokana na mazingira. Umeona bwana?
Yeah.
Yeah, ili mradi uamini zaidi. Naweza nikachambua mada wakati labda tumeandika au nini.
Yeah.
Ila nataka nichambue mazingira.
Okay.
Au sio?
Twenzetu. Let's go.
Haina noma. Uliniambia unaitwa nani vile mwanangu? Sorry.
Nova, Nova, Nova.
Nova, au sio?
Yeah.
Yeah. Bwana, leo niko na mwanangu Nova. Nimekula sweta mchizi ametinga plova.
Yeah.
Nafanya paa mpaka push Range Rover.
Yeah.
Namcheki good mwanangu amesema ye haina kwere. Anatikisa kichwa na mikono kaeka mbele. Nashuka chini kabisa ametinga sendo. Nafanya freestyle mimi na flow kwa vitendo ni hatari.
Katinga track fulani na la mistari. Naona kabisa chini katinga visocks. Mwanangu umependeza, yani umetoka kibosi. Kidogo.
Eh bana, I do believe utakuwa umeona kabisa ni unyama gani ambao Wizzy MP amekuandalia hiyo siku ya tarehe 5 ya mwezi Julai mwaka 2025. Hakikisha ukosi kwa sababu vibes zote zitakuwa za kinyamwezi kabisa. Wema Company Limited wameandaa mchongo mzima, lakini pia Aishi Manula, Beno Kakolanya na washikaji wengine wengi watatokea pale. So hakikisha ukosi, mtonyo shilingi 5,000 kwa mtu mzima na buku 3 kwa mtoto. Hakikisha ukosi, usiende popote. Hapa ndo sehemu ya kuwa wanapaita Komba TV. Mimi ni Nova, shout out to you.
Big time.